Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza kheri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. At-ta'min wa jahru al-imam bihi. At-ta'min wa jahru al-imam bihi, kuitikia amin na kuitoa kwa nguvu imamu hiyo amin, kuisema kwa nguvu imamu hiyo amin. Yaqulu Sheikh Al-Albani rahimahullah, thumma kana sallallahu alayhi wasallam idha intaha min qira'ati al-Fatiha qala amin. Kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaliza kusoma Fatiha husema amin, yajharu wa yamuddu biha sautahu, anaijihirisha, anaitoa kwa nguvu na kuvuta sauti yake. Wa kana ya'muru almuqtadina bit-ta'min bu'aida ta'mini al-imam, na alikuwa akiwaamrisha wale wenye kumfuata kuitikia amin baada kidogo ya taamin ya kuitikia amin imamu. Fayaqulu, alikuwa akisema, idha qala al-imamu ghairi al-maghdubi alayhim wala dhalin faqulu amin. Imamu akisoma ghairi al-maghdubi alayhim wala dhalin, semeni amin. Fa innal malaikata taqulu amin, kwani malaika nao wanasema amin. Wa innal imama yaqulu amin, na imamu anasema amin. Wa fi lafdhin idha amana al-imamu fa aminu faman wafaqa ta'minuhu ta'mina al-malaika. Wa fi lafdhin akhar idha qala ahadukum fi as-salati amin wal malaikatu fi as-samai amin fawafaqa ihdahuma al-akhar ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Katika lafzi nyingine la hadithi hii, idha amana al-imamu fa aminu, amin, imamu akiitikia amin na nyinyi itikieni amin. Faman wafaqa ta'minahu ta'mina al-malaika, kwani ambaye kuitikia kwake amin kumewafiki amin ya malaika. Wa fi lafdhin akhar, akisema mmoja wenu katika sala amin na malaika mbinguni nao wanasema amin, akawafiki mmoja wao mwingine, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Wa fi hadithin akhar, faqulu amin yujibka Allah, semeni amin, Allah atakujibu hiyo dua yako. Wa kana yaqul, na alikuwa Mtume akisema, ma hasadatkum alyahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wattamin khalfa al-imam. Mayahudi hawakuhusuduni juu ya jambo lolote kama wanavyokuhusuduni katika salam na kuitikia amin nyuma ya imamu. Wanakuenea husda sana katika salam zenu, kupeana salam na kuitikia amin wakati imamu anaposoma suratul Fatiha. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, hadha alfaslu fihi masail, fasli hii ina masala mengi. Wa hiya taliya. Almas'alatu alula at-ta'minu. Masala ya kwanza ni ta'min, kuitikia amin. Ay huwa qawlu amin. Ta'min ni kusema amin, ta'min ni kusema amin. Maanahu fi lugha Allahumma stajib, ndiyo maana amin. Maana yake katika lugha, e Mola wangu wa haki kubali, e Mola wangu wa haki kubali dua hii tunaokuomba. Sababu katika suratul Fatiha kuna dua mwisho pale, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Kwa hiyo hii ni dua, ndiyo mwisho wa Fatiha, ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, Watu waitikie amin kutokana na dua hii Allah atukubalie. Waqila maanahu subhanaka ya Allah, subhanaka ya Allah, yani nakutakasa wewe na kila upungufu ewe Allah. Waqila maanahu ya Allah, pia imesemwa maana yake ni ya Allah, hiyo amin. Walmusalli idha sami'a al-imama yaqra'u al-Fatiha thumma wasala ila qawlihi ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin sunna lahu an yaqula ba'da hadhihi amin. Mwenye kusali akimsikia imamu anasoma Fatiha kisha akafikia neno lake Allah ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, ni sunna kusema baada ya aya hii kusema amin, kama kana yaquluha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa akisema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, liumumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Kwa Mtume ilikuwa akisema amin na masahaba walikuwa akisema amin. Kwa hiyo hiyo ndiyo sunna kusema amin baada ya aya hii ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, sunna ni kusema amin. Almas'alatu thaniya, qawlu amin sunnatun lilimami walilma'mum, ni sunna ya imamu na maamuma kusema amin wote. Imamu waseme amin na maamuma waseme amin. Huwa sunnatun lilimami fi salati aljahriya yajharu biha ba'da qira'ati alfatiha, ni sunna kwa imamu katika salati aljahriya aiseme kwa nguvu hii amin baada ya kusoma Fatiha, yaqulu amin, aseme amin. Waqad dhakara alulamau rahimahumullah anna hadha almawdi'a min almawadhi'i allati yattafiqu fiha ta'minu al-imam wa ta'minu al-ma'mum. Wametaja maulama rahimahumullah kwamba mahali hapa ni katika mahali ambapo wanawafikiana, ile amini ya imamu inawafikiana na amini ya maamuma. Wazi eh? وقد ذكر العلماء رحمهم الله أن هذا الموضع من المواضع التي يتفق فيها تأمين الإمام وتأمين المأموم. وكنت سألت الشيخ ناصر الدين الألباني رحمه الله في زيارته إلى المملكة العربية السعودية سنة 1410 من الهجرة عن مسألة تأمين المأموم مع تأمين الإمام. Asema Sheikh Bazmul hafidhahullah, nilimuuliza Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah alipozuru mamlaka al-Arabia Saudia mwaka 1410 min al-Hijra, akamuuliza masala haya ya kuitikia maamuma na imamu hii amin. Faqala Sheikh rahimahullah, ala al-ma'mumi an yuakhira ta'minahu an ta'mini al-imam, ni juu ya maamuma kuchelewesha ile kuitikia kwake amin kuliko kuitikia kwa imam, bimiqdari harfin au harfaini, achelewe maamuma kiasi cha harfu moja au mbili. Bi an yakuna ta'minu alma'mumi aqiba ta'mini alimam, iwe ile taamin kuitikia amin maamuma ni baada ya imamu kuitikia amin. Wa multaqiyan bihi fi ba'dhi alhuruf, na hali ya kukutana nayo katika baadhi ya herufi. Fa idha qala al-imamu amin yabda'u al-ma'mumu fi qawli amin fayaltaqi huwa wal-imamu fi ba'dhi hurufi al-kalima. Akasema hivyo kwamba imamu akisema amin, halafu ndiyo maamuma aanze naye kusema amin, halafu akutane yeye maamuma na imamu kwa baadhi ya herufi za kalima hili. Fayasbiqu limamu fi harfin au harfaini min alkalima, imamu amtangulie maamuma kwa herufi moja au mbili za hiyo amin.
Fayahsulu fi dhalika iltiqa'u al-imami wal-ma'mum fi qawli amin. Alafu hapo ndo itapatikana ile kukutana imamu na maamuma katika kusema amin, fi baadhi hurufiha min akhiriha, kwa baadhi ya herufi zake mwisho wake. Wayahsulu bidhalika wuqu'u ta'mini al-ma'mum aqiba ta'mini al-imam. Hapo ndio itapatikana kutokea hiyo kuitikia amin maamuma baada ya taamin ya imamu. Almas'alatu thalitha, fadlu qawli amin. Fadlu qawli amin. Hii kauli hii ya kutangulia imamu kidogo kwa herufu moja au mbili, hii ni kauli ya mwanzo ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Alikuwa akisema hivyo mwanzo kwamba aanze kuitikia imamu amin, kabla hajamaliza ndo maamuma nao waitikie amin. Hii ni kauli ya mwanzo. Baadaye Sheikh Albani rahimahullah akaja akabadilisha kauli yake na kusema zote ziende sambamba, wote waanze pamoja na wamalize pamoja, imamu na maamuma. Tumefahamu? Sio kwamba imamu aanze kwanza alafu ndiyo maamuma. Wote waanze pamoja na wamalizie pamoja. Tumefahamu? Kwa hadithi ya Mtume, man wafaqa ta'minuhu ta'mina almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye kuitikia kwake amin kumewafikiana na kuitikia kwa malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa hiyo zote zinatakiwa ziende sambamba. Umefahamu hapo? Almas'alatu thalitha, fadlu qawli amin. Fadlu qawli amin. ذكر المصنف رحمه الله عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه إذا قال الإمام آمين قالت الملائكة آمين وقال المأموم آمين. Ametaja Sheikh Al-Albani rahimahullah kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba imamu anaposema amin na malaika nao wanasema amin na maamuma anasema amin. Faltaqa ta'minu al-imami ma'a ta'mini al-malaika ma'a ta'mini al-ma'mumin. Hapo ndio inakutana ile amini ya imamu pamoja na amini ya malaika pamoja na amini ya maamuma. Hapo ghafara Allahu lahu ma taqaddama min adh-dhambi, hapo ndio Allah humsamehe mtu huyo dhambi zake zilizotangulia. Idha iltaqa faltaqa ta'minu al-imami ma'a ta'mini al-malaika ma'a ta'mini al-ma'mumin ghafara Allahu lahu ma taqaddama min adh-dhambi. Hiyo ni fadhila ya kwanza ya kusamehewa madhambi mtu huyo. Walfadlu thani annaka idha qulta amin fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yastajibu laka qawla amin. Allah subhanahu wa ta'ala anakukubalia neno hilo amin, lianna maanaha Allahumma stajib, e Mola wangu wa haki nikubalie dua yangu. Hiyo ni fadhila ya pili. Mtu anaposema amin, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia dua yake, na hii ni dua adhim. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Hapa pana manhaji ya salafi salih dua hii kwamba tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Man alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin, na hawa ndiyo salaf. Kwa hiyo hii ni dua adhim, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze njia hii iliyonyooka, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha, na ndiyo hawa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Kwa katika suratul Fatiha kuna dua kila Muislamu amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze njia hii iliyonyooka, njia hii iliyonyooka aliyoisema Allah subhanahu wa ta'ala katika aliposema Allah, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabilihi. Hii ndiyo iliyonyoka.
Wa anna hadha sirati mustaqima, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni. Wala tattabi'u subul, msifuate njia nyingine za kando hizi, fatafarraqa bikum an sabili, zikakupotezeni na zikakufarikisheni na hii njia yangu. Hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipopiga mstari akasema, khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan mustaqima thumma qara hadhihi alaya. Mtume aliwapigia mstari masahaba ulionyooka. Alipowapigia mstari akasema hadha siratullah, hii ndiyo njia ya Allah. Halafu akasema aya hii ya Allah, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Halafu Mtume akachora mistari mingine upande wa kulia na kushoto, mistari mingine mingi. Baada ule mstari wa sawasawa ulionyooka, katika upande wa kulia akachora mistari mingine mingi, upande wa kushoto akasema hadhihi subul ala kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi, kila njia katika kila mstari katika njia hizi ni sheitan analingania. Kwa hiyo mistari mingine ni mistari ya mashaitani hii. Mstari wa Allah ni huu peke yake mustaqiman, hadha siratullah, huu ndio mstari wa Allah ulionyooka. Umefahamu? Kwa kila mtu anaposoma Fatiha anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze njia hiyo ya Allah iliyonyooka, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha, min as-siddiqin wash-shuhada, min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wal-fadlu ath-thalith, fadla ya tatu, ma dhakarahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi ma hasadatkum al-yahudu ala shay'in ma hasadatkum ala as-salami wat-ta'min khalfa al-imam. Mayahudi hawajakuhusuduni ninyi juu ya jambo lolote kama wanavyokuhusuduni juu ya salam na kuitikia amin nyuma ya imamu. Wanafanya husda kubwa Mayahudi kwa mambo haya mawili, salam na kuitikia amin nyuma ya imamu. Walidhalika alaina an nahrisa ala hadha at-ta'min, kwa ni juu yetu kufanya pupa juu ya kuitikia amin, tena na kutoa sauti, kutoa sauti katika amin. Kuna baadhi ya watu hawatoi sauti katika amin bwana. Imamu anasema ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, amin. Kama mtu mgonjwa bwana. Ni dua hiyo, itikia akhi. Itikia amin. Leo mtu itikia kama mgonjwa kwa sauti ndogo. Almas'alatu ar-rabi'a ma dhukira fil fadli fi ijtima'i ta'min al-imam wal ma'mum yadullu ala anna al-ma'muma la budda an yakuna hadira adh-dhihni fi as-salah mutabi'an li salati al-imam. Masala ya nne ni fadli iliyotajwa fi ijtimai ta'mini al-imami wal ma'mum, kukusanyika taamini ya imam na maamum. Hii inafahamisha kwamba maamuma lazima an yakuna hadhira dhihni, akili yake iwe hadhir fi salah, pale katika sala, mutabi'an li salati al-imam, hali ya kufuatia sala ya imamu, wa muraqiban litilawatihi wa qiraatihi, na awe yule maamuma ni mwenye kuchunga qiraa cha imamu, anafuatilia kile kisomo cha imamu na kumsikiliza, hatta la yafutahu mawqi'u ta'min, ili isije kamfutu mahali hapa pa kuitikia amin, asije akaghafilika mpaka watu wakaitikia amin, yeye hayupo katika sala. Umefahamu? Faidha fatahu mawqi'u at-ta'min fatahu husulu al-ajri wath-thawabi al-madhkur fi hadhihi al-ahadith. Ikimfutu hapa mahali pa kuitikia amin, imemfutu kupata thawabu kubwa zilizotajwa katika hadithi hizi. Wa hadha min dawai hudhuri alqalbi wa khushu'i nafs, na hii ni katika mambo yanayosababisha na kulingania kuhudhuria moyo katika sala, kwamba mtu moyo wake uwe pale katika sala mwanzo mpaka mwisho, na khushu'i ya nafsi wa khushu'u albadan.
Wa khushu'i albadan fi salati khalfa al-imam, na unyenyekevu wa mwili katika sala nyuma ya imamu, moyo uwe upo pale. Kuna baadhi ya watu vile akisema Allahu Akbar tayari ashatoka. Ashatoka. Wengine wako sokoni, yuko madukani, yuko katika biashara zake, anunua huko mpaka akimaliza arukuu tayari. Imamu akisharukuu yuko ndo arudi, tayari ishafika rukuu, hayuko kabisa pale katika sala, khushu haipo. Sasa sala vipi hiyo? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Watu wanakhushu katika sala ni wale ambao kuanzia mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala yuko pale ndani ya sala. Ndio Mtume akasema mtu aweza akasali akaandikiwa katika sala ushri yake tu ile sala, thawabu za ushri ya sala tu, kwa sababu ilikuwa hayupo. Mtu anaandikiwa kwa kiasi cha ile hudhuri yake katika sala ilivyokuwapo, ndipo anapopata thawabu za sala. Watu wote wanasali, watu wakiingia msikitini safu 20 wote wanasali, lakini kwani wote wana khushu? Wote wanalipwa thawabu sawa kwa sawa? Hapana, kuna wengine hawapo pale, warukuu wasujudu, lakini mioyo zao hazipo, akili zao hazipo. Mtu afikiria nyumbani, ni vipi sijui kule nyumbani leo mke wangu si itakuwaje, si maana yake nimechelewa kufika, si afikiria mambo ya mke au afikiria watoto au afikiria mshahara, oh, leo tarehe 28 leo. Swala ya vipi hiyo? Kwa hiyo mtu analipwa kwa kiasi cha ile hudhuri ya moyo wake ilivyokuwapo katika sala, ndivyo atakavyolipwa. Kuna mtu mmoja alitikia amin katika Suratul A'la bana, mwisho wa Suratul A'la, suhufi Ibrahima wa Musa, amin. Huyo alikuwa katika swala huyo? Subhanallah, hakuwa katika swala. Suratul A'la mwisho ndio aitikia amin. Shaona hiyo matatizo makubwa tulionayo. Almas'alatu alkhamisa wa hiya tanbihun adhkuruhu huna bimunasabati dhikri at-ta'min. Asema hii ni tanbih naitaja hapa kwa munasaba wa kutaja hii ta'min, kuitikia amin. Idha alimta anna ma'na qawli amin Allahumma stajib au ya Allah, ukishajua kwamba maana ya neno amin ni ewe Mola wangu wa haki tukubalie dua zetu, au ya Allah, fa inna ma yaf'aluhu ba'dhu an-nas athnaa du'ai al-imami fi al-qunut, mambo wanaoyafanya baadhi ya watu katikati ya dua ya imamu katika qunut, idha jaa dhikru ma fihi ta'dhimu Allah, ikija ili kutaja maneno ambayo yanakumuadhimisha Allah, wathanau alayhi subhanahu wa ta'ala, na kumsifu, watamjiduhu, na kumuadhimisha. Taraku qawla amin, baadhi ya watu wanawacha kusema amin, waqalu subhanak au kalimatan ukhra, wanasema subhanak au maneno mengine. Unaona, baadhi ya watu mwisho mwisho wa dua ile ya kunut wanasema subhanak au maneno mengine, hawaitikii amin. Ndio anayosemea Sheikh Bazmul, asema fahadha khilafu sunna, hii ni kinyume cha sunna. Innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait. Wanasema baadhi ya watu subhanak, wanaitikia badala ya kuitikia amin wanasema subhanak subhanak. Unaona? Ndio hili analielezea Sheikh Bazmul. Yaqul fahadha khilafu sunna, hii ni kinyume cha sunna. Wa kalimatu amin takfi fi jamii dua, hili kalima la amin linatosha katika dua yote hiyo ya qunut, sawaun kana dua mas'ala wa talab, sawa ilikuwa ni dua ya mas'ala na talab, am kana dua tamjidin wa ta'dhimin lillahi azza wa jalla, au ilikuwa ni dua ya tamjid, kumuadhimisha Allah na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Zote zote ni kwamba mtu anatakiwa aseme amin.
Zote zote mtu aseme amini hivyo hivyo bila kusema subhanaka au dua nyingine au dhikri nyingine. Mafhumu hadha? Idhan ad-du'a, yaqulu ad-du'a naw'an, du'a mas'alatin wa talab wa du'a tamjidin wa ta'dhim, pia inaitwa dua. Kwa hiyo innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'ala, zote hizo watu waitikia amin, hawaitikii subhanak, kwa sababu hii inaitwa dua tamjidin wa ta'dhim, dua ya kumtukuza Allah, pia inaitwa dua, watu wanaitikia amin hivyo hivyo. Kuna kosa jingine la tashdidul mim fi amin, tashdidul mim, kutia shadda mim, amin, kosa. Ha? Amin ina maana ya qasidin, haina maana Allahumma stajib. Kwa ni kosa kabisa, linabadilisha maana pia. Kutia shadda mim amin ni kosa. Amin, kasratul mim biduni tashdidiha, mafhum? Alafu kosa jingine ni ile a. Ile a ni maddal, ni maddul badal. Maddul badal ni harakatani kama mad tabi'i. Amin, amin, haivutwi. Unaona, mtu aweza ukatoka hapa na matatu mpaka Likoni, watu wavuta tu. Uliona wapi hiyo? Maddu badal ni harakatani tu, sio a. Amin faqat. Wazi hadha, wallahu a'lam.